Mungu, asante kwa upendo wako wa ajabu, umetukusanya asubuhi ya leo chini ya dari ya nyumba yako ili tukuabudu, kwa kuwa unayo mengi ya kusema nasi kama watoto wako. Ninakushukuru mno kwa uaminifu wako, maana wewe daima umeonyesha kutupenda na kwa uaminifu kabisa umetulinda, umetuponya, umetujaza kwa wingi mahitaji yetu. Mungu wa Ibrahim, jifunue sasa. Shuka mahali hapa asubuhi ya leo, dhihirisha nguvu zako. Kutana kila mmoja, sema na kila mmoja, maana umetuleta wewe kwa kusudi lako. Asiwepo yeyote anayepungukiwa neema yako. Mkono wako mfunike na wingu la utukufu lijae na kuigarikisha nyumba hii kwa jina la Yesu. Kila lisilo sawa kwa yeyote, wewe utaliyeyusha kwa neno lako, halitakuwepo tena, bali uzima na amani na nguvu vitafurika juu yetu. Asante Roho Mtakatifu kuwepo. Asante kwa nguvu zako Mungu wa Ibrahimu. Asante kwa neema yako. Tuna neno la kukushukuru kwa sababu ya mengi uliyoyafanya. Vinywa vyetu vimejaa sifa kwako, utukufu na heshima kwa baraka unazobariki, baraka za rohoni na za mwilini. Sasa Bwana, sema na kila mmoja kwa jina la Yesu. Mjalie kufungua moyo wake, mjalie kupokea, mjalie kutunza na kisha kufanya, ili jina lako lizidi kutukuzwa na upate kumpandisha kwenye vilele vya utukufu, ili uzidi kusifiwa juu ya mataifa yote. Asante mno kwa jina la Yesu. Bwana ubarikiwe na utukuzwe. Amen. Amen. Amen tena. Amina tena kwa nguvu. Amina tena. Kila kinywa kimsifu Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kukaa chini. Safari ya mbinguni, nataka kuzungumza juu ya safari ya mbinguni kidogo, kwa sababu safari ya mbinguni ni kubwa kuisimulia na kuieleza na kuizungumza. Safari ya kwenda mbinguni, tuko safarini. Wimbo mmoja walikuwa naimba, sijui watu gani walikuwa nasema tuko safarini, sijui ni kwaya gani, sijui siku hizi hawaimbi. Tuko safarini juu mbinguni, au sio kwaya? Ilikuwa wimbo wa kawaida. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Una habari kwamba uko safarini? Una safari za aina mbili, safari ya kiroho na safari ya kimwili. Tuko safarini. Katika maisha tunasafiri. Ulikuwa mtoto, sasa hivi ni mzee. Ulikuwa huna mvi, sasa una mvi. Ulikuwa unakimbia, sasa hivi huwezi kukimbia. Tuko pamoja? Umesafiri mno. Mwingine amesafiri miaka 50, mwingine 40, mwingine 20 toka alipoanza safari ya maisha. Ujue unaenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maliza vizuri. Mshike wa jirani mwambie maliza vizuri. Safari ya kimwili maliza vizuri, ili utakapofika kule ukapokelewe. Lakini kuna safari ya kiroho, safiri vizuri ili wakati wa kumaliza upokelewe. Tupige makofi kwa Bwana. Kwa tunasafiri, tunasafiri. Jambo la msingi, unapookoka usafiri peke yako, unasafiri na stadi wa safari. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 14. Neno ambalo lilisema Yesu kinywani mwake mwenyewe au kwa kinywa chake. Mstari mmoja tu wa 6. Yesu Akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu yeyote aitwaye mwanadamu atakayefika kwa Mungu bila kupita njia ya Yesu. Yeye ndiye barabara ya kutufikisha mbinguni. Kama unataka kufika mbinguni, basi ingia kwa Yesu, utafika salama. Maana yeye pekee ndiye njia, kweli na uzima. Na mara zote unaposafiri, wa mara zote lazima kuna hatari. Japo wakati mwingine huwezi kujua, lakini kwa kweli uko hatarini. Unaweza kuna safiri kwenye gari, uko hatarini. Unaweza kuna safiri kwa ndege, uko hatarini. Unaweza kuna safiri kwa pikipiki, uko hatarini. Unaweza kusafiri kwa baiskeli, uko hatarini. Unaweza ukasafiri kwa miguu, bado uko hatarini. Umo njiani kufika, utakutana vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine wakianza safari hawafiki, wanaishia njiani, kuonyesha kwamba hakujua kwamba safari ni hatari. Aliondoka tu, moyo wako ukikaza tu kwamba naenda Dar es Salaam, naenda Mwanza, naenda sijui Zanzibar, sijui naenda Ulaya, alafu njiani hakufika. Ndipo unagundua kwamba kumbe safari si salama, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli walikuwa wamekaa miaka 70 Babeli, wakiwa wamechukuliwa utumwa kwa sababu ya kutokumtii Mungu. Lakini wakati ulipoanza wa kurejea, Nehemia ilibidi au Ezra ilibidi aende kuomba msaada, alikusanye kanisa, akusanye ndugu zake kwamba jamani, safari tunarudi Israeli kutoka huku Babeli, huku Iraq, huku mpaka nyumbani, hapa katikati si salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni safari ya miguu, ilibidi wangesafiri miezi. Njiani kungekuwa mabedui, kulikuwa na mabedui, sisi tunaita majambazi, lakini Waisraeli wanaita mabedui, majitu ya porini. Sasa ukisoma katika Ezra, ngoja nione hapo, Ezra sura ya 8, fungua hapo uone safari ilivyo si salama. Ezra, na ujue watu wanaosafiri wenye akili wanasafiri, lakini uko najua tunapita wapi. Je, ni salama safari yetu? Nianzie mstari wa 18, japo kwa mstari wangu ni chini. Na kama mkono mwema wa Mungu wetu ulivyokuwa pamoja nasi, Ezra 8. Na kama mkono mwema wa Mungu wetu ulivyokuwa pamoja nasi, wakamletea Ishekeli mmoja wa wana wa Mali, mwana wa Lawi, mwana wa Israeli, na Sherebia pamoja na wanawe na ndugu zake watu 18, na Hashabia na pamoja naye Yeshaya na wana wa Merari na ndugu zake na wana wao watu 20. Na katika Wanethini ambao Daudi na wakuu walikuwa wamewaweka kwa ajili ya utumishi wa Walawi, Wanethini 220 wote wametajwa kwa majina yao. Mstari 21 sasa. Ndipo nikaamuru. Hii ni amri, sema amri. Unaweza kuona mamlaka ya kiongozi. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia njiani, ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukisema, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wanamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Hebu tupige makofi. Unaweza kuona hawa wanaojua umuhimu wa kumweka Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakaomba kwa ajili ya nini? Watoto wao, nini, mali zao, ng'ombe zao na nini, Mungu awalinde njiani na wao wenyewe, ili wafike salama Yerusalemu, awaokoe na adui njiani. Maana walikuwa wanasafiri na mali nyingi, kwa lazima maadui tu wangewakamata, wangewavamia, wangenyang'anya mali zao. Lakini huyu kiongozi Ezra akasema, hebu twende mbele za uso wa Mungu. Akaamrisha. Naona wakati mwingine tunapoambia watu tuingie kwenye maombi, ujue kabisa ni amri ya Mungu, anajua safari yenu, hatua mliofika inahitaji msaada wa ziada, au kilicho mbele si kizuri. Kwa Mungu atasema, Mungu ataonyesha, ataongoza. Sasa hawa wakaitikia Israeli wote, na ulikuwa mkutano mkubwa sana. Wanasafiri na mali nyingi sana, na watoto na mifugo na nini. Wanarudi Israeli wakiwa wamekaa miaka 70 Babeli, kwa wana mali nyingi, na walibidi waondoke na mali hizo kwa sababu huko waliondoka miaka mingi, pengine ni mapori tu na hakuna chochote chakula, itakuwaje? Kwa kila mmoja alijitahidi kuondoka na alichokuwa nacho. Kweli ni safari ya kupanda punda, nini, wanyama wa kubeba mizigo, warudi Israeli. Sasa usalama wetu ukoje njiani? Akasema niliogopa au niliona haya kumwomba mfalme wa Babeli kwa sababu miaka 70 yote tulishuhudia uwezo wa Mungu wetu, jinsi anavyowapigania watakatifu wake, jinsi alivyo mwaminifu kulinda maisha yetu. Sasa leo tena twende tukamwambie mfalme atupe askari. Atatuambia nyie mmekuwa mkihubiri kwamba Mungu wenu anaweza. Vipi leo? Sasa dawa ni nini? Tuende kwa Mungu tumwambie tunaanza safari, e Mungu, utulinde na maadui. Maandiko yanasema wakaomba na kufunga. Kuomba na kufunga ni tabia ya watu wa Mungu toka zamani. Tena wao walikuwa wanaambiana kwa kuamrishana, sio kama leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tunalegeza. Nilishukuru sana, nilienda Musoma siku nyingine. Niwasifu kidogo watu wa Musoma. Nilikwenda huko, nilikuwa na shughuli za kikazi zamani kama miaka 20 karibu. Nikaingia kwenye ibada yao, nilikuta ibada inavyoendeshwa ni mikiki mikiki. Alafu lugha zinazotumika ni za amri amri. Simama, apiga makofi. Nikasema haya malugha yangeletwa kule mlima, sijui kama wasingebeba Biblia kurudi nyumbani. Maana umezoea kubembelezwa bembelezwa. Sasa huyu anasema nikaamuru kufunga hapo kwenye mto Ahava ili tujinyenyekeze kwa Mungu, kumuonyesha Mungu sisi hatuwezi bila wewe, na safari ni ndefu, tuna watoto wasije wakatusumbua njiani, wasije wakapotea njiani. Sasa jiulize swali, wewe nimekuambia tunasafiri safari ya kimwili na kiroho. Vipi, umefanya nini kuhusu familia yako, watoto wako? Umechukua siku moja kuomba na kufunga kwa ajili ya watoto wako, kwamba hii safari ya kwenda mbinguni hii ina hatari tupu. Kuna maanguko ya kiroho njiani, kuna kunavamiwa na mapepo, sio kuna mabangi mitaani leo, watoto hata wanaume wenyewe huko wanaenda kazini, wengine wanaacha wokovu kwa siri. Akifika nyumbani anaonekana kama kweli ameokoka, kumbe njiani anakona. Tunasafiri kwenda mbinguni. Umechukua hatua gani? Mwisho tatizo, unavamiwa na jambo, unabaki kulia. Kumbe ulikosa busara kwamba mimi nasafiri na safari hii ni hatari tupu, mpaka kufika mbinguni sio mchezo. Iwe kiroho iwe kimwili, kufika mbinguni sio mchezo. Kama leo inaonekana kuna raha, raha mstarehe, sio kesho, sio kesho kutwa. Sijui Ibilisi ana plani nini, ana mpango gani na jamaa yangu, ana mpango gani na mke wangu, ana mpango gani na mume wangu, ana mpango gani na wazazi wangu, ana mpango gani na shughuli zangu, ana mpango gani na maendeleo yangu shetani. Kwa ni safari ya shida, ya hatari, sio ya lele mama. Sema amen. Lazima nimrudie Mungu, nimnyenyekee Mungu ili kuweza kuwa na nguvu ya kupambana njiani, aniokoe na maadui. Adui yangu mkubwa Ibilisi hawazi mema. Sijui kama mna habari, hawazi mema. Unaweza ukawa unajidanganya kwamba nawaza mema kwa sababu unaona kama upo salama, kumbe hupo salama, kumbe uko hatarini. Siku sio dhani utashangaa mambo yanayokutokea. Kumbe ulilala usingizi, hukujua unasafiri. Ndio maana huyu aliamrisha wasipende wapende, lazima tuingie kuomba na kufunga. Tuna mali, tuna watoto, vitoto vingine vidogo, safari ni ndefu. Njiani kuna mabeidui, bedouin. Yaani majitu ni hatari, manyang'anyi. Shetani ni mnyang'anyi hatari. Yesu alisema mwizi haji ila kuchinja, kuharibu na kuangamiza. Lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Sijui kama mnafahamu hivyo. Anachinja nini? Anachinja maisha. Anaharibu maisha, anaharibu watoto, anaharibu waume, anaharibu wake, anaharibu shughuli, anaharibu biashara, anaharibu kazi yako, anaharibu elimu yako, anaharibu mipango yako. Shetani wakati wote ni kuharibu, anaitwa mharibifu. Sasa kumuweza lazima ujifunge. Tuseme amen. Sasa haya wengi hawafahamu.
Mwisho anakutana jambo anashtuka kwa sababu hakujiandaa. Anabaki kulia tu na kuomboleza. Lakini Mungu anazungumza. Mungu hanyamazi. Huongea kwa njia mbalimbali, Mungu huongea kwa njia mbalimbali. Roho Mtakatifu, tumezungumza sana habari za karama wiki hii. Lakini acha karama, Roho Mtakatifu husema na watu wa Mungu. Sema amen. Huwapasha habari kwa namna mbalimbali. Na wakati mwingine indicators zinaonyesha ishara. Unaweza kuona dalili za uharibifu aidha katika familia au katika mambo yako. Bado unakuta mtu bado analala. Kumbe ile ni mshtuo wa kushtua kwamba hapa angalia inaonyeshaje umshale wa hatari. Unapaswa uchukue hatua. Uchukue hatua, usilale. Usijisahau. Baadaye unakuta mambo yameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anasema, lakini wakati mwingine anakuficha. Nimeona mara nyingi, wakati mwingine nimesikia moyo unauma, alafu naanza kutafuta, baadaye nasikia kutafuta. Mwisho nataka kutafuta nipate Roho Mtakatifu anipe direction, nakuta wakati mwingine nakosa. Lakini moyo unauma. Lakini najua kwamba hapa ni hatari ipo. Kwa nikuta sipati taarifa za kutosha, inabidi niende magotini. Najua hatari iko. Hii ni alama, ishara. Sio kuumwa kwa moyo kwa ugonjwa, hapana. Maanake kuna vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni indicator. Lakini wakati mwingine inakuja line clear. Wazi. Chukua hatua hizi. Kuanzia kesho fanya hivi na hivi. Kuanzia leo fanya hivi. Ulikuwa na mipango, katisha. Mungu anazungumza na watu wake leo. Isipokuwa watu kusikia sauti ya Mungu ndio shida. Na kuelewa kwamba ni sauti ya Mungu ndio hamna. Kupambanua. Jana tulikuwa tunazungumza juu ya kupambanua roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nirudi niendelee pale. Kwa tunaishi, tuko safarini, safari ya mbinguni. Na tunasafiri duniani. Na tunapita katika dunia iliyoharibika, iliyo na kila kitu. Na Yesu anasema ndiye njia sahihi ya kusafiri kwetu. Kwa maana nyingine tunamhitaji Yesu katika maisha yetu. Tunaposema tunamhitaji Yesu, ungemuuliza kila mmoja hapa angesema mimi naye Yesu. Kuwa na Yesu ni kitu kingine, na Yesu kuwa na faida kwako ni kitu kingine. Kuwa na Yesu ni kitu kingine, na kumshirikisha Yesu mambo yako ni kitu kingine. Kuwa na Yesu ni kitu kingine, na kutambua kwamba Yesu anaweza haya ni kitu kingine. Unaweza kuwa na kitu kakiweka pembeni ukawa unapata shida. Tuko pamoja? Kama wengine anawaambia kwamba watu walikuwa hawajui pengine faida ya kitu. Unaweza ukawa na kitu kumbe hujui faida zake na uwezo wake, labda ukalimit, ukaweka mpaka wa kitu, kwa hiyo kinaweza hiki kitu. Mtu mwingine anasema unaombea muda mrefu hata ugali. Unaombea muda mrefu ugali. Mwisho njaa inatuma, baada ya kusema Mungu tubariki chakula, unaanza kula bure. Kumbe hujui, kumbe kuna jitu limekaa lionekani hapo, mnakula wote. Mwisho unashangaa tumbo linauma. Si ulisema ugali tu? Hakuna ambacho sio hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa vitani, muulize askari mpiganaji hodari wakiwa vitani. Ni mwangalifu kila kitu, hata maji ya kunywa, hata namna ya kutembea ni mwangalifu. Kwa sababu anajua adui amekaa wapi. Hata kikanyaga kijiti pa, pengine kitamshtua adui. Kwa nini ananyata? Ndio maana lazima kuna uchunguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yuko vitani. Sasa tunasafiri katika ulimwengu huu, tuna vita, tunasafiri mahali si salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu tusome katika Isaya 35 mstari wa 8, anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, nayo njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita njia yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Kumbe watakatifu wanasafiri, wajapokuwa wajinga, yani maisha yao walivyoyadhibiti kwa Mungu, ulimwengu ukiyatazama inaona ujinga. Anasema hawatapotea katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ile ya kwenda mbinguni ni ya utakatifu, na yuko mharibu wa utakatifu anayevuruga utakatifu usiwe mtakatifu. Sasa ili kuendelea kuwa mtakatifu inategemea ulivyojikabidhi kwa Mungu kwa unyenyekevu na imani timilifu kwa Mungu. Kama mtu unayejitambua, bila Mungu hujiwezi. Unyenyekevu ni ile namba moja, ni ile alama ya kujitambua, sijiwezi na mhitaji huyu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukamhitaji, sio tuna jamaa unamwendea, unajua kabisa ninapotembea kukabili kitu hiki sijiwezi, lakini yupo anayeweza. Sasa anasema hapa takuwa na njia kuu. Maandiko yanazungumza mambo makubwa sana katika mistari hii, ukianzia mstari wa 6. Inazungumza habari ni unabii wa sasa na wa baadaye katika maisha ya Mkristo anaishi duniani kufikia mwisho wa utukufu wake Kristo. Inazungumza nyakati mbili tofauti. Inazungumza safari katika wokovu. Safari niliyoizungumza kwamba ndugu zangu tunasafiri kiroho, lakini hali iliyo kubwa leo ni ya kujisahau. Wengine wameanza kusahau safari ni ya namna gani. Wanasafiri bila makini, bila umakini, bila kumaanisha. Nimekuambia huyu Ezra alikuwa amesoma safari yake, ilikuwa moyoni. Kwa wakati anapanga safari ya Israeli kurudi, walirudi katika nyakati kama mbili tatu. Wakati walirudi mara kwanza wakiwa na yeye Zerubabeli, au wakiwa na yeye Ezra na Nehemia, katika nyakati kwa makundi mbalimbali ambayo kuyaongoza ilikuwa sio rahisi. Ni kundi kubwa, likianza kutembea kwa miguu linafunika karibu nchi, kipande kikubwa. Unawapelekaje salama waingie salama? Ni kama vile Mungu anavyoshughulika na kanisa lifike salama kwa Mungu. Ni kama vile mchungaji anaweza kupewa kundi alifikishe mbinguni salama. Sasa atalifikishaje mbinguni salama? Anahitaji msaada wa Mungu anayejua safari. Tuko pamoja? Ili hao wafike salama, basi anahitaji huyo salama yao Mungu. Ukisoma mstari wa 6, ngoja nikwambie, tusome pale katika kitabu kile kile, tuanzie mstari wa 3. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, tembeni, maana yake songeni mbele, msiogope. Tazama Mungu wenu anakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema ataruka ruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi ya maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo palipokuwa na njia na hapo patakuwa na njia kuu, samahani, na njia hiyo nayo itaitwa njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudie ule mstari wa 7. Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapa patakuwa na njia kuu, na hiyo njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita njia yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, japokuwa wanaonekana wajinga watapotea njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yanazungumza habari za kuja Yesu kuleta ukombozi duniani. Anazungumza mahali pa mbweha, sio waliochechemea wataona. Alikuwa anazungumza jinsi Kristo anapokuja kujidhihirisha anapokuja duniani. Wale waliopita kwenye shida na maisha ya dhiki watapokea changamko. Isaya anatabiri, anasema wale wenye roho nzito watachangamka. Kwa nini? Anakuja furaha yao, analeta majibu. Amesheheni mabegani mwake kila jibu la wanaochechemea, la wasioona, wasiopata vizuri, waliokosa nguvu, waliovilema. Anakuja. Oh, anakuja. Ndio maana Yesu alipofika tu, alipotiwa mafuta siku 40 atokea hekaluni, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kanisani watu wanashtuka, Roho wa Bwana yuko juu yake. Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na hao vipofu wapate kuona, vipofu wa kiroho, vipofu wa kimwili, wasioweza kuelewa, wasioweza kuona kiroho, walio kipofu hata kimwili, wanaongozwa kwa fimbo wapate kuona. Wanaochechemea kiroho waanze kutembea sawa sawa. Wanaochechemea kimwili wanyoshe miguu waanze kutembea sawa sawa. Waliokosa nguvu watiwe nguvu waanze kuwa sawa sawa. Anasema hata sasa hawatende tena kwa kupotea, maana wataiona njia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Atawaongoza kwenye njia sahihi, atawaongoza kwenye ufumbuzi wa maisha yao, wokovu. Ndio maana alipokuja alitangaza wokovu. Wokovu umekuja duniani, waliokosa wokovu sasa umeshuka. Haleluya! Watu wakamfuata Yesu kwa makundi, walio dhaifu wakatiwa nguvu, waliokata tamaa wakaamshwa tena, waliokwamba hawazae wakaanza kuzaa tena, waliokuwa wanaonewa wakaanza kupata changamko, wakatiwa moyo. Yesu ametokea. Anasema mahali pa jangwa vijito vitatokea, mahali mapagumu katika maisha magumu kutatokea chemchemi ya kuhuisha. Watahuishwa, wataburudishwa katika nyika wanamosafiri.
Mahali ambapo hakuna majani ni mchanga, itaanza kuchipua baraka ya Mungu, neema ya Mungu kwa hao watakuamini. Anasema njia hii itaikuwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawezi kupita, wasio safi hawezi kuelewa, hawezi kutambua njia ya wokovu. Hii njia itakuwa ni ya wale wanaoelewa. Hao wataipokea ile njia, watamfuata Yesu. Alafu wataanza kushiriki ufumbuzi na matokeo ya baraka na shida walizokuwa wanazitaka, wataanza kuona kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Katika Mathayo 7 mstari ule wa 14, Yesu anazungumza maneno haya. Anasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bali mlango ni mwembamba wa kupita. Njia hii ni njia sio ya kupita na mizigo ya dhambi, sio njia ya kupita na mizigo ya ulevi, sio njia ya kupita na mizigo ya ukahaba, sio njia ya kupita na vikwazo. Ni nyembamba, imesonga. Huu mlango huwezi kupenya uko na mizigo, lazima utue mizigo. Na Yesu yuko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumpisha kila mtu, ingia. Anaita ingia, wanapotubu ingia, wanapita, wanatua mizigo hapo. Hawaingii nayo. Akiingia tua mizigo hapa. Ndio maana kama unaokoka, kama ulikuwa na mchawi, lazima ulete uchawi wote na matunguli tuyachome moto, alafu uingie salama katika wokovu. Tuseme amen. Kwa Yesu ndiye mlango, tena ndiye njia ya kupita. Upite salama, lazima uje kwa Yesu. Na huwezi kupita, Yesu anaona kila kitu mpaka kwenye moyo wa mtu. Haleluya. Ndio maana hata asubuhi ya leo kama hujampata Yesu, mpate Yesu. Kwa sababu Yesu ndiye mlango na Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Njia ya uzima wa milele ukiutaka, Yesu ndiye njia. Yesu ndiye mlango. Lazima kwanza upite kwa mlango wa Yesu, alafu anze kusafiri katika njia yake. Nyuma yake kuna njia ya kwenda mbinguni, lakini yuko mlangoni anaita. Sasa pale mlangoni lazima uje na mizigo yake yote. Ukifika kwa Yesu itaanguka chini puu, atakwambia ingia. Utakapoingia utaanza safari, njia iliyonyoka. Hata kama ni mjinga utaongozwa, Roho Mtakatifu atakuongoza. Yeye ni kiongozi wa wokovu wetu. Ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu. Yesu anaendelea kuingiza, alafu Roho Mtakatifu anasema twendeni. Pita njia hii ya Yesu. Na njia ya Yesu ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba bila kwa njia yake. Lazima upite mlangoni. Hakuna wokovu kwa njia nyingine, hakuna pembeni wala dirishani. Lazima upite hapo, na lazima ukutane naye, na ukikutana naye lazima utue mizigo. Hakuna mzigo utadondoka wenyewe. Ukifika kwa Yesu utaporomoka wenyewe chini po. Nilikuwa nawaambia jana juzi wakati nafundisha juu ya karama za matendo ya miujiza. Unaonaje yule kichaa ambaye alikuwa anaitwa Legion, ana majeshi ya mashetani. Watu hawapiti pale. Ni mkali kuliko nyuki. Ukipita atakuvunja vunja, atakusaga saga. Watu walikuwa wanamuogopa, wameshindwa. Mwisho wamemwachia. Wanamfunga na kamba, anakata. Wanamfunga na minyororo, anakata kama uzi. Wanaenda kununua minyororo mipya. Wanasema hii tunamfunga, mfungeni mpaka mzunguke na mwili. Afu kaka. Inaanguka chini, chakar. Mavyuma. Hakuna bouncer. Anateswa. Huyu yuko nyikani, yuko jangwani. Ni huzuni. Wapate wapi changamko? Lazima aje aletao changamko. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua Yesu kwamba anajua kwamba saa imefika ya yule anayelala makaburini aliyeshindikana arudi miguuni pangu. Wakaona amekaza njia, twendeni.
Wanaenda. Niwaambia jana, niwaambia na siku nyingine kwamba lazima Petro na Yohana na Andrea walipoona wakakumbuka, hii njia ndio ile kwa makaburi ile, kwa ile jitu ile lenye pepo wakali. Bwana Yesu huko, twendeni, hii ndio twende. Wanaenda lile lazima wakati pomona likasema ha, huyu. Watu wakafikiri lazima sasa Yesu atarauliwa. Hawakuona kwamba kumbe nguvu imeenda moja kwa moja kwa lile jitu lenye majeshi. Wakashangaa nimeanza kukimbia kwenda, tuna nini nawe, usitese. Wakasema ha, hapa sasa. Niwaambia jana kwamba lazima pengine Andrea anasema Bwana, sijui tukimbilie wapi. Petro, angalia pa kukimbilia. Si unaona lile jamaa limekuja manywele hovyo, imekatwa katwa na mawe. Wakashanga hilo nikimbia kuu miguuni pa Yesu, sema amen. Alafu pepo anaomba usitutese. Pepo kwa mara ya kwanza wanamwambia binadamu usitutese. Watu ndio wakajua kwamba kumbe kuna pepo. Anauliza mko ngapi? Tuko wengi. Unaita jina lako Legion. Kwa nini? Tujeshi. Lakini wakaanza kumwomba, tunaomba ruksa. We umeona vipi shetani amuombe ruksa Yesu? Jibu limekuja duniani. Jibu limekuja duniani, nasema. Nazungumza tena, nasema jibu limekuja wapi? Duniani. Jibu limekuja wapi? Duniani. Anasemaje neno? Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliyekilema ataruka ruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika njia nyika maji yatabubujika, na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, ni nchi yenye kiu itakuwa chemchemi ya maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi. Unajua mbweha wakilala mahali, maana hata majani yote yamekauka, yamesagwa sagwa. Kama analala kwenye majani hataisha, hatakwepo. Kwa panageuka udongo. Sasa mbweha wakati mwingine ni madhara. Madhara iliyokuwepo hayatakuwepo tena kwa atakayemwamini. Hata yule alikaa katika mazingira ya dhiki ataona changamko, kufunguliwa. Anasema mahali ambapo mchanga utageuka kuwa ziwa. Ziwa ni ishara ya baraka, ufunguo wa ustawi, neema isiyo na mpaka, isiyo na kipimo. Ziwa huwezi kupima maji yake. Sasa nasema mahali pa mchanga unaong'aa patageuka kuwa ziwa la maji. Ziwa, baraka, mafanikio, ustawi, maendeleo, ushindi. Lakini lazima kuingia kwenye njia. Nimezungumza na mfahamu je Yesu? Swala si kumjua, ana faida gani kwako? Unaamini, unamjua anaweza kufanya kitu gani? Unaweza kumtumia? Unaweza kuwa na upanga alafu ukawa unasumbuka kukata mti, unahangaika, kumbe hujui upanga unakata mti. Je, Yesu unamfahamuje? Yesu ni rafiki kiasi gani? Niliwaambia siku moja watu, ningesema Biblia ni rafiki wa mtakatifu. Biblia ni rafiki wa mcha Mungu. Na kwa kawaida ya rafiki, mimi niwahi kuwa na rafiki, haikuwepo siku iliyoshindikana tusikutane. Ni wanadamu, tusikutane. Kwa nini? Ni rafiki. Ukikuta hatujaonana siku hiyo, ujue kabisa kwamba nimesafiri au amesafiri kwenda mbali. Na lazima tungekuwa na simu zile siku zile na simu kama za leo, bado tungewasiliana kwa simu na bado tungecheka kwa simu. Kwa nini ni rafiki? Kwa nini ni rafiki? Wakati wote yuko karibu. Kama Biblia ni rafiki yako, haitapita siku hujaipekua. Kama Yesu ni rafiki yako, hautakuwepo muda ambao hutakuwa na maongezi naye. Na kama utakuwa na maongezi nayo, lazima hutakosa mwongozo wa maisha yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakujulisha, maana ndiye kidole cha Mungu. Na kwa Roho Mtakatifu yuko ndani ya maisha yetu, lazima atakuonyesha upungufu na atakuongoza mahali sahihi pa kupata msaada. Baada ya kupapalika kuelekea huko, atakurudisha sasa msaada huko kwa hapa hapa. Tulia hapa kwa Yesu. Usihangaike, usipapatike. Sijui parapatike. Tulia kwa Yesu. Simama kwa Yesu. Kwa nini nazungumza usiogope? Manake hofu itakuchanganya. Sasa anasema geuka, mtazame Yesu. Anasema mtazame Yesu ataishi. Sasa Yesu alipokuja, alipozaliwa, Yohana anamhubiri Yesu alipojidhihirisha, alianza kutenda maajabu, kubadilisha mazingira. Walipokuwa nalia wakaanza kuchangamka, watu wakaanza kumfuata, wanawake kwa wanaume. Wanamwita Yesu, wewe ndiye tumaini letu. Je, wewe unafahamu Yesu ni tumaini lako kwa kila kitu, kwa kila jambo? Na Yesu ametupa ukamilifu wote wa kwamba tukamilishwe. Ndio maana nataka tuelimike, maana safari inahitaji akili, inahitaji nguvu. Unaposafiri katika safari ya mbinguni inahitaji akili, inahitaji nguvu. Na akili iko kwenye neno la Mungu na nguvu ziko kwenye neno la Mungu. Ukiwa mbali na neno la Mungu hutakuwa na nguvu, hutakuwa na akili. Alafu neno la Mungu ni maji, burudisho, changamko. Usipokuwa karibu na neno la Mungu lazima utakuwa mkame, na ukiwa mkame utaweza kwenda umekosa mafuta. Na Roho Mtakatifu hutia uzima neno la Mungu ndani ya watu wa Mungu. Na kwa kuwa safari hii ni ndefu ya siku nyingi, huisha. Daudi anasema huihuisha nafsi yangu. Wakati nasafiri na huishwa njia nzima. Napojaribu kuchoka na huishwa tena, naburudishwa tena. Ninasafiri napita jangwani na huishwa tena. Na kwa kuwa neno la Mungu nakula kama mkate, natia uzima. Kwa napata uzima, napata afya, na kwa na uwezo wa kutembea siku nyingi bila kuchoka. Tuseme amen. Tuone mtu mwingine. Tusome katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 19 na ule mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa kwa mno kwako. Inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Wewe msafiri unayesafiri, hii safari unayopita unahitaji kula, kwa sababu ni kubwa mno, sio nyepesi, sio rahisi. Unahitaji kula, uwe na nguvu za kusafiri, uwe na nguvu za kutembea. Ule. Akaendelea, hebu tuendelee. Anaendelea kusema, malaika wa Bwana akamwendea mara pili akamgusa akisema, inuka ule, maana safari ni kubwa kwako mno. Akainuka akala akanywa. Nimezungumza neno la Mungu pia ni maji, ni kinywaji cha kuburudishwa. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Afadhali aliyepiga makofi mmoja.
Akafika mlima wa Mungu kwa chakula alichokula. Amekula, akamwambia kula tena. Maana anakula mara kwanza analala. Anakunywa maji analala. Malaika anamwambia wewe hujashiba, kula tena. Anainuka na kula. Analala. Anamwambia inuka ule, safari hii huijui ni kubwa mno kwako. Maandiko yanasema akala, akanywa, akaenda kwa safari ile, akaenda katika safari ile siku 40 usiku na mchana, hazimii, hachoki. Na anaposafiri ujue ni jangwa, vikwazo. Na ukiangalia alipoanza kusafiri akakutana na mtu, na yule mtu naye akakutana na vikwazo. Huyu alikuwa ni Elisha. Maana Mungu anasema safari yako imefika mwisho, nataka nikuchukue, lakini lazima ule mpaka ufikie pale ambapo nakuchukua. Elia ule. Elia anajua, hajui kwamba atanyakuliwa, lakini anamwambia ule. Anatembea, anamkuta yule njiani Elisha, anamtupia kote, anamfuata. Mwisho anasafiri, Elisha naye anaanza vikwazo. Yule bwana wake anamzuia, maana kila hatua lazima ushinde mtihani. Huwezi kwenda mbinguni lele mama, lazima ushinde. Na ndio maana unahitaji chakula, na ndio maana unahitaji maji, na ndio maana unahitaji nguvu kuuishwa. Roho Mtakatifu akuishe, akutie nguvu. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3, nimekuambia Yesu hapa anazungumza unabii wa Yesu kutujia ili kutuleta kwenye nguvu zake. Mstari wa sura ya 3 mstari wa 17, basi sasa ndugu zangu, ndugu, najua ya kuwa mliyatenda hayo kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda, lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hayo. Hivyo tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwekwa kwake Bwana, apate kumleta Kristo Yesu alimliwekewa tangu zamani. Tubuni, zije nyakati za kuburudishwa. Nje ya Yesu Kristo ni ukame, ni jangwa, ni kuburuzwa, ni kuumizwa na yule muumizaji Shetani. Kwa unaposafiri katika ulimwengu huu, nimesema unasafiri kimwili, kiroho. Hata usiyemjua Mungu ukisafiri kimwili ni maumivu matupu, majuto na kujinyonga, kujipiga risasi, kunywa sumu, kufuata kangara ili kupoteza fahamu, kunywa gongo ili kupoteza ufahamu. Kwa nini? Mateso, maumivu, shida duniani. Huna pa kuburudishwa. Ndio maana lazima uje kwa Yesu sasa. Mburudishaji akuburudishe. Anasema tubuni mrejee, zije nyakati za kuburudishwa, za kuwekwa kwake Yesu mliowekewa tangu zamani. Na wewe uliye na Yesu, Yesu anakupa faida gani? Lazima uone burudiko ndani ya Yesu Kristo. Wakati ambapo watu wanaanza kusinyaa kiroho kwa kuzungukwa na shida, ni wakati wa kuburudishwa, mtu wa Mungu. Wakati wengine wanasizi, wanarudi nyuma, wanadondoka, wanadhoofika kiroho. Mtu wa kiroho ni wakati wa kuchangamka, wakati wa kuburudishwa. Kwa nini? Anaburudishwa na kilichoko ndani. Una nini ndani? Kuna kiasi gani ulicho nacho? Kinakusaidia kwa kiwango gani kusafiri? Kinakusaidia kwa kiwango gani kupenya pasipopenyeka? Kinakusaidia kwa kiasi gani kupita pafinyo? Kinakusaidia kiasi gani kutembea na Yesu bila kukata tamaa? Tuko pamoja? Unahitaji nguvu, unahitaji uwezo, unahitaji akili, unahitaji uburudisho, unahitaji kuhuishwa, unamhitaji muishaji Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, neno la Mungu ndani ya maisha yako uweze kutembea. Usiku wa leo nimepigiwa simu Na mtu yuko kwenye dhiki kubwa. Lakini juzi nikapigiwa simu tena, mtu kutoka Kilimanjaro anasema tutume nguo, tuna mgonjwa miaka 3 hainuki kitandani, lakini wametuambia tulete nguo kwako kutoka Moshi. Ndio, nikamwambia hapana, uko Moshi wako watu wa Mungu. Akasema hapana, Mungu ametuongoza tulete nguo ya mgonjwa huko. Nikamwambia mimi sipo, niko mbali, utanipata wapi? Sasa nifanyeje? Nguo imekuja na mgonjwa yuko Moshi, hawezi kuja, amelala siku 3 hajaamka, tunaomba msaada wako. Nikafikiri sasa nifanyeje? Nilipokuwepo nilikuwa nimejificha, sasa nitoke. Mwisho nikamwambia haya, hiyo nguo peleka ofisini kwangu, kama kampe yule mtu nitakuta. Nikakuta nguo. Wakati nafikiri, nikawa napata picha ya nchi na ulimwengu, tabu zoko za watu ambazo bado hatujapata habari nao ni wengi. Wanalia, wanaumizwa, hawajapata changamko. Na kanisa ndio limepewa wajibu, aliyokoka ndio limepewa wajibu aombe. Aliye kwa Mungu neema ishuke Tanzania, ya machungu ya watu yalegezwe, hata kama sikufunguliwa kabisa, lakini yalegezwe. Yamewabana mno, wana vilio havijasikika kwenye masikio ya wanadamu, mbele za Mungu vinasikika. Na Mungu bado anasema ni mtume nani? Nani atafanya maombezi? Nani atalala makanisani? Nani atachukua hata nusu saa aombe kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya wanaoteseka? Badala yake ni kuwacheka tu, huyu ni mlevi. Sio kwamba anapenda, amefungwa. Oh, sio huyu kahaba, sio kwamba anapenda, amevamiwa na nguvu ya dunia, shetani. Oh, sijui jambazi, sio kwamba ameshindwa, amekorogwa akili, anamtafuta wa kumfungua, anatafuta kumfungua kama yule punda amefungwa, amefungwa hapo hapo. Yesu akaona yule punda amefungwa, yuko pale pale, atamlisha majani, amefungwa hapo hapo. Akamwambia nendeni mkamfungue yule punda na mtaje. Mtu akiwauliza mwambie ana haja naye. Wakashangaa, watanyamaza tu kwa maneno madogo haya ya kusema Yesu ana haja naye. Kwani wana uhusiano na Yesu? Kwani Yesu ni mfalme hapa? Yesu si mhubiri tu. Alafu anasema tukafungue punda wa mtu alafu tumletee yeye. Lakini kwa sababu amesema Yesu, tunamfahamu Yesu, hebu twende. Wakaenda wakamkuta punda, wakaanza kumfungua, wala hawajaomba kwa mtu wala kumuuliza mwenye punda, nani mwenye punda? Hamna, maana wote wako chini masakai, chini ya Yesu Kristo. Wanadamu wote hawako na mamlaka, alio na mamlaka na shetani wote. Umefungwa na shetani. Yesu anasema mleteni, mfungueni. Walipokwenda kumfungua wakashangaa, kwani mnamfungua? Yesu ana haja naye. Haya, wakamfungua. Ulipomleta kwa Yesu, Yesu akapanda juu. Yesu anataka kupande, akuongoze kuelekea Yerusalemu, mji salama. Yerusalemu manake salama, akupeleke pa kupumzika, pumzisho. Umepita jangwani mne. Yule punda akashangaa, akaona da, wanadamu wanaanza kutandika kanga, akaanza kukwepa, mwisho akaanza kutembea juu yake, na Yesu yuko juu yake. Mungu akulete mahali pa fahari, bali akutoe palipo paruza, unyoshe utembee paliponyoka. Ulikuwa unatumbukia tumbukia kwenye mabonde, mara unapanda, unatumbukia unapanda. Sasa Yesu ametandika mkeka wake, akupande juu yake, uanze kutembea, mama umenyoka, uko safi, maana Yesu amesawazisha njia. Mpe makofi Yesu Kristo pamoja na wewe. Mchana wa leo Yesu yupo, anasema mfungue. Amefungwa vya kutosha, amekaa vya kutosha, umefungwa vya kutosha. Leo Bwana kufungue, akufungua alafu akupande, Usikie fahari kumbeba Yesu baada ya kubeba mapepo, mashetani, uchawi, ushirikina, magonjwa, sijui madhambi, umbebe Yesu, fahari yetu. Utakapotembea utashangaa watu wanashangilia mitaani, wanasema huyu mtoto wa Yesu ameokoka, huyu ni mtu wa Mungu, msimcheze, ameacha ukahaba, ameacha ulevi. Kapo saka kati mosa, simama pale ulipo, simama pale ulipo. Yule mwenye kufungwa pita, akimbie kuja hapa mbele. Yule aliyefungwa na chochote akimbie haraka, asije kwa kubabaisha, akimbie haraka. Unapokwenda kwa Yesu akimbia. Kila mmoja aingie mbele za uwepo wa Bwana. Kila mmoja afikiri umefungwa na nini. Unamfahamu Yesu kama nani kwako?